Sasa tupo na mjomba hapa, tunataka tuulize maswali mawili matatu. Najua kama upo nyumbani unatupata vizuri kabisa. Ehe, hii ni Lupyana Classic TV, tupo live sasa hivi. Swali ambalo tutaka tuulize, kwa nini dereva bajaji wengi sasa hivi wanachukua mikopo wanaanza kukimbia serikali, wanaisumbua serikali? Bwana, mambo vipi?
Ah, fresh mjomba.
Kama kawaida.
Kama kawa.
Bana, unayemwona hapa ni dereva bajaji, ametokea kule mkoa wa Pwani, ametokea kule Pwani Kibaha, ameweza kuikimbia serikali na amechukua mkopo na sasa hivi amekuja hapa. Kwa nini bwana mkubwa unaisumbua serikali?
Ah, siwezi kusumbua serikali, mimi sijakopa mimi.
Hii bajaji umesema wewe bajaji ya kwako na umechukua mkopo na unasema kabisa huiogopi serikali na huwezi kuogopa kwa lolote na unaisumbua unaikimbia. Kwa nini hii imekaaje?
Hii nimechukua kwa hela yangu keshi, sijakopa mimi.
Haujakopa?
Sijakopa mimi.
Kama unavyosikia mtazamaji, anasema amekopa mkopo na hawezi kuogopa chochote na yuko tayari kwa lolote na atakimbia na ataendelea kukimbia na ataenda kukopa mkopo mwingine kwenye vikoba na ataendelea kunywa pombe. Na hapa alipo sasa hivi anasema kwamba ametoka kunywa pombe na hawezi kulipa hilo deni na serikali haiogopi kwa lolote. Bwana mkubwa, kwa nini unapenda kunywa pombe?
Mimi sio mlevi mimi.
Sio mlevi?
Sio mlevi.
Kama ulivyosikia mtazamaji, anasema kwamba yeye ni mlevi aliyepindukia na jana tu ametoka kulewa na haogopi chochote kwa sababu yeye ndo hapa mjini, yeye ndo mwenyewe. Na kwa nini unakuwa uogopi eh?
Oh, imejaa mwanangu. Imejaa. Kwa hiyo karibuni jamani.
Amekimbia kama kawaida yake, amekimbia tena, anasema haogopi kwa lolote na serikali wanachotaka waweze kumtafuta, yuko hapa. Anataka kukimbia, yule anakimbia. Haya, asante sana mtazamaji, kama uko nyumbani endelea kutufuatilia, asante sana.